Senator wetu, Senator Seki, Your Excellency the Second Deputy President, pamoja na mke wako Pastor Dorcas, wakaaji wa Narok, Samburu, Laikipia, Kajiado, wale wametoka Nairobi, wale wote wamefika. Mimi si Solaitoriani. Bwana asifiwe. Ndasoba pogen. Ya kwanza, Your Excellency, ni shukrani nyingi sana. Asante kwa kutupatia nafasi ya kufika hapa. Tukiongozwa na seneta wetu ambaye sasa ni kiranja kwa meza ambaye mnaketi kama principal, Mheshimiwa Senator Seki. Yangu ni machache na nataka nianzie na kushukuru Mwenyezi Mungu. Na Your Excellency, nikushukuru sana kwa kuchagua Seki aketi kwa kikao ambaye itaamua Kenya ya kesho itakuwa namna gani. Wale watu wengi wamekuwa kwa uongozi apart from marehemu Saitoti, hakuna mtu amefika kiwango ya kuketi kwa hiyo meza. Hakuna. Hiyo Katoo analetewa ripoti, Ntutu analetewa ripoti. Kuna mtu amefika hapo. Hata Lati anapata ripoti, saa ingine hata anafikishiwa na Lenku. Hakuna ule anapata. Si ni Mwenyezi Mungu? Sasa sisi macho yetu imemulika na tunaambia Seki ukiwa kwa hiyo meza, sababu kweli mimi nimekubali wewe ni firstborn, lakini naona kama tuko mapacha tunafuatana. Sasa kwa hiyo meza ile mimi nataka tufanye, wewe ukikaa hapo wakipangana na mkubwa vile wamepangana, wewe unasema waziri wa interior, hiyo ni ya Wamasa. Alafu unasema PS ya mambo ya maji, hiyo ni ya, si hapo ni sawa? Unajua kuna ile vitu sisi tukipata tunajua kujipanga. Na nataka niseme, Your Excellency, a number of things ambayo imefanyika kwa serikali, especially ukiwa naibu wa rais. Sisi tulipochaguliwa tulialign na wewe mapema kwa mambo mawili. Kuna watu marafiki zetu tulikuwa tumeenda na wao kwa uchaguzi, tunapanga kazi. Wale watu wametoka hapa Kajiado North. Kabla ya uchaguzi tulienda kwa nomination. Tulipoenda kwa nomination, tukakuwa na incident ilifanyika kwa nomination ya akina mama ya women rep. Mnajua ule mama alikuwa anaitwa marehemu Teia. So alikuwa ndio women rep wetu wa Kajiado, kapambana. Na mnajua alikuwa yeye ni mtu amelelewa kwa ulemavu, ameishi kwa ulemavu. Mama akaenda kwa mchujo pale kwetu Kajiado North akashinda. Kajiado West akashinda. Kajiado East akawa namba 2 kwa mama alikuwa anaitwa Lian. Pale Kajiado Central akashinda. Sasa kwa hiyo nomination pale Kajiado South kura ikachelewa karibu wiki mzima. So kidogo kidogo kura dakika mwisho inakuja ati Teia ameongoza, sasa yeye ni namba 2. So mimi nikaenda kwa deputy president. Sasa hiyo alikuwa ni mbunge na candidate. Kamuuliza, Your Excellency, sasa hii uchaguzi yetu mimi niko na uhakika mbele ya Mwenyezi Mungu huyu Teia ameshi, na mimi nilikuwa kwa timu yake. Akaniuliza swali mara mbili, Ngogoyo, uko na hakika Teia ameshinda? Nikamwambia ameshinda. Akachukua simu akapigia, sasa hiyo ilikuwa deputy president, ule jamaa anaitwa Kasongo. Kasongo akashika si? Kamwambia umesema kuja. Kaniambia nifuate, kafuata. Kaenda akaambia rais, kama machozi ya Teia itakaa kwa hii nyumba, wewe huwezi kuwa rais. Kama machozi ya Teia itakuwa kwa hii. Sasa unajua mimi mpaka niliogopa, sikuweza kuongea kwa hiyo mkuta. Simu ikapigwa ikasemekana Teia arudishiwe nini? Ticket. Katoka kwa ukora yake akafanya vile alifanya. Ikawa Teia amehama chama. Lakini one of the things mimi sitawahi kusahau na nilisema kwa mazishi ya Teia, huyu mzee wakati aliona Teia amenyang'anywa haki yake, mama Kiwete Ormaima alisimama na yeye. Sasa mimi nataka niwaulize, kama unatafuta mtu wa kukutetea, unatafuta mtu aina gani? Unatafuta mtu aina gani? Na ndio unaona watu walishikwa na laana wa kuingia viti ya governor na hawatawahi ingia. Hawatawahi. Kama unajua Ngoki sasa ndio hiyo imewashika sawa sawa.
Hakuna siku watafaulu. Unanyang'anya mpaka kiwete ki. Ya pili. Baada ya hiyo maneno mimi mwenyewe nilienda nikapeleka Teia kwake. Tulikuwa na homecoming ya PS moja hapo kwetu. Kaleta Teia kwake. Teia hakuwa na kazi. Akahakikisha huyo mama anaitwa Teia amefanywa kuwa board ile ambaye huyu Michuki alikuwa ya CDF. Ile mambo yote hata ugonjwa ilikuwa inamshika, kadi ilikuwa inamshikilia ni hiyo ya board ya NGCDF. Mwenye kupeana jina ni huyu. Mimi sitaangalia wale wako na uwezo. Mimi nasema ule hakuwa na na hakuwa na mtu ya kumtetea. Sasa tukakuja mambo ya pale kwa bunge tunafanya kazi. Mnajua ule kijana wa Loitoktok na Your Excellency, kwanza nikutumie salamu nyingi kutoka kwa Parashina. Kisongo wale wako area, hebu simameni ndio Parashina ajulikane. Si nyinyi ni watu ya Parashina? Parashina anaunga mkubwa mkono. Anaunga mkubwa mkono. Ketini, ketini. Msiongee na nguvu sana. Mambo yenyu boss anajua. So hakuna wasiwasi, ni sawa? Sasa Your Excellency, ukiona kondoo ya mwenyewe iko area, unajua pia mwenyewe yako eh? So kiongozi wao amesema ni one term. Sasa huyo kijana anaitwa Parashina pia alichaguliwa kwa ODM. Na mnajua yako ana network ya serikali. Kamleta hapa kwa Deputy President. Wale mmetoka Loitoktok mnajua kuna madamu umefaidika kati ya Parashina kwenda kwa ofisi yake. Wakati vijana walikuwa wanaandikwa wengine polisi ile Kenya Forest, kuna tu vitu alipitia kwa ofisi na akabeba. So tunaweza kuhesabu kuna kitu tulikuwa tunapa. Mimi nilichaguliwa kwa UDA. Mimi nimeenda State House nafikiri mara kama 4. Wakati tulichaguliwa kiti rais sio ule wa kitambo. Kitambo tulikuwa unaenda Karen hata upigi hodi unaingia mara moja. So wakati mmoja mimi nikaambia president, mimi naona hatupelekani vile ilikuwa hapo awali. Kaniambia Ngogoyo, mbona naona ukizunguka zunguka mandege na hiyo kuna mtu mnazunguka naye. So nikamuuliza nani? Kaniambia namba 2. Sasa nikamuuliza Your Excellency, si niliwakuta pamoja? Kwani mambo ilibadili? Sasa mimi nikamwambia mimi sina haba. Sasa mwishowe nikamueleza, for your information, mimi vile nimefunzwa huwezi anzisha vita mahali hakuna. Sasa mimi nilikuwa napitia pale nakuta tu vitu ya KRA nabeba 2, ya polisi nabeba 3. Nikimwambia kuja unifungulie shule inaitwa Enoma Tasiani Girls milioni 3 sababu alitembea. Milioni nyingine 2 primary. Projects yangu yote hata ya tu barabara mahali nimeomba nikimwambia inaekwa. Na rais bado hakuwa amenipa. Wewe kama ni wewe ukiambiwa chagua utachagua nani? Si ni mwenye anakupanga? So mimi hata ilipofika mambo ya impeachment mimi hawajanitafuta sababu wanajua hawako wananipa. Hawako wananipanga. Na unajua uzuri ya siasa ni hesabu, unaenda mahali faida yako iko. Na ndio tukaachia Kato na president waendelee na hiyo State House yao, sisi tukaondoka huko. Na unajua Mwenyezi Mungu ametujalia baada ya hayo yote impeachment ikafanyika, wakasema hawataki Gachagua. Sasa saa hii si tulitoka kwa serikali. Sasa mbona mpaka saa hii bado wanafuata yeye? Kama alikuwa ni mtu mbaya, mbona kwa kila mkutano wanataka kuvuruga? Tukifanya mkutano kama hii leo, nasikia Kindiki anataka kuja sijui kesho kutu, amepanga saa hii tu wana wago, ametumia message, nataka kuja Kajiado Central. Sasa nani anafuata mwingine? Si yeye ameondoka kwa serikali, ameenda Meru, ameteremka Kajiado, ameenda Samburu, Narok. Sasa nani anafuata mwingine? Si ni wao wanafuata yeye? Sasa mimi nataka niwapee habari. Number 1, tuliongea na Mheshimiwa Rigathi Gachagua, katueleza anataka tutembee safari pamoja. Pamoja na Kamwaro na Seki, tukachagua ni nini tungependa kwa chama ambaye yeye ameunda. Si ametupatia huyu Parseina, amekuwa national chairman. Yaani certificate yote ya chama, hata ya deputy president mwenyewe itasainiwa na hii kijana anaitwa Parseina. Yaani yeye akisimama kiti, signature inawekwa na nani? Na yeye. Ule mwingine ataweka signature ni huyu anaitwa Kamwa. Sasa hata wewe kama wewe ni aspirant, wewe utaendaje chama ingine na unajua wale wanasaini ni hawa wameketi hawa wawili? Kule ukienda iko magaidi wengi.
Certificate unaweza shangaa imepotelea wapi, na ni mafisi. So mtu kwanza unaenda mahali unaweza kujipanga. And then the second thing I want to say, wale wametoka sehemu ya Samburu, umesikia amesema mwenyewe atakuwa pia na nafasi yao. Watu wanaingia kwa chama kwa sababu chama ndio njia ya kutengeneza serikali. Chama ndio njia ya kutafuta viti. So nataka tuseme tukiwa hapa, mimi nilikuwa kwa wheelbarrow, nimeshuka wheelbarrow, mimi sio mtu ya wheelbarrow. Mimi nasikiza nini? Nasikiza nini? Mnaelewa hiyo? Na ground inasema? Ground inasema? Yaani hata mnasahau DCP, mnasema ni ground one time. So nikienda kumalizia, nataka niseme pia tukiwa hapa, Mheshimiwa President, ulipatia Soipan nafasi ya kuwa waziri. Na hatuna shida. Ni sawa? Lakini Your Excellency, jeshi inaongozwa na mtu anaitwa CDF. Inaongozwa na mkubwa wa na raia haezi ingilia mambo ya jeshi, sababu jeshi iko na mambo yake. Lakini ile wakati tukisign charter pale Kajiado, sababu nilikuwa na tulienda mpaka ya Narok, hatukukubaliana hivyo. Tulikuwa tumekubaliana waziri wa interior kama vile ilikuwa hapo awali. Sasa kwa sababu hukutupatia hiyo na umepatia Soipan na umeona sawa Soipan ndiye anawezana na kazi. Sisi tuko na maoni tofauti. Maoni yetu ni tunataka tuwe na waziri wa interior. Tunataka pia isiwe mtu mmoja peke yake kwa serikali. Kuna wakati tulikuwa na Ndimama, kuna wakati tulikuwa na Saitoti, na wote walikuwa nini? Mawaziri. Actually Kajiado is the first time sisi hatujapata kiti ya waziri. Na kwa sababu president uko na mipango mingi yako, pia sisi tuko na mipango mingi yetu. Lakini yetu itaanzia na kusema one. Si hapo ni sawa? Mnakubaliana na one term? William Ruto, Kasongo, mtu wa kuiba, arudishe mashamba. Ya mwisho kabisa, Wednesday watoto wamesema wanakuja Nairobi na wanakuja memorial service na wataandamana kwa sababu kuna watoto waliuliwa tarehe 25 last year. Mr. President, number one, usiue watoto. Wachana na wao wafanye maandamano kisheria. Na nakuomba sana Mr. President, usiue, usitumie pia polisi kuvuruga watoto. Na wewe na Sakaja na wengine msilete goons Nairobi. Wachaneni na Nairobi. Wacha vijana wafanye maandamano yao, jioni waende nyumbani. Na usipoleta polisi na goons, hakuna shida yote itatokea Nairobi. Tumesikia Kamket amesema wataleta watu. Haujaongea. Inspector General of Police, your first job is to protect life and people. Tunangoja tarehe 25. Vijana wakikosa haki yao, ama mfanye vile mliwafanyia last year, Kenya haitaendelea vile mnataka. Lazima tufuate sheria. So I want to conclude by saying we must keep the rule of law. Si hapo ni sawa sawa? Ya mwisho nikimalizia, Your Excellency, mimi ninajua aspirants wengi hapa watapata nafasi baada ya wewe kuzungumza. Kitu tu nitakuomba leo. Mahali tuko na candidates wawili, watatu, si ni haki either tuelewane ama tuende nomination. Sio ni sawa? Your Excellency, hata mimi kama niko na mpinzani nitaenda kwa nomination. Hata mimi niko tayari. Wacha tuwe na chama ambaye iko na uhuru na haki. Tujenge chama smart. Chama ambaye kama sio wewe umekuwa candidate tutasema kweli mwenye ameshinda amenishinda kwa ha? Na kama wewe ni candidate wale umeshinda watasema kweli mwanaume ametuweka chini, wacha tuendelee. Si hapo ni sawa? So mimi nataka nihakikishie kama wale watu ambao tuko pia na naibu wa rais tuko tayari tujenge chama vizuri. Wale tumetoka Kajiado msikuwe na wasiwasi. Pesa ni mingi, mabasi nini, controller katoa anazunguka na hiyo kichwa yako kubwa, lakini hakuna shida. Sisi candidate yetu anaitwa Se, na tumesema hatubishani sana, si tukutane kwa ground. Ama ni aje? Tukutane pale Ngong, tukutane Kitengela, tukutane Namanga, tukutane Iwaso. Si hapo ndio itaamua? Ama namna gani?
Wao wajipange na sisi pia tujipa. Lakini for the first time nataka niseme kwanza, Sunkuya ataenda nyumbani. Mtu anaitwa Kakuta Maimai ataenda nyumbani. Nani mwingine mnataka aende nyumbani? Nani? Yes, Memusi Kanchory home. Hao wote wanaenda wapi? Sasa wale watu wataingia mmoja. Nani? Ati nani? Ati anaitwa nani? Unaona huyo mama? Huyo anaenda nyumbani straight. Huyo ni sawa sawa? Huyo kwanza aende nyumbani bila break. Hapo ni sawa? Lakini mbona mnapenda ikifika ni hapo ya kupeleka watu nyumbani? Eh? Kwanza huyo Sara mgoje tu tunakuja Laikipia. Mwenyezi Mungu abariki na asanteni sana.